Mimi naitwa Innocent Lugha Bashungwa, ni mbunge wa jimbo la Karagwe. Baada ya kuhitimisha bunge nimekuja jimboni, hivi sasa nazungumzia kutoka Karagwe. Ni kwamba kwanza wananchi wanatambua jitihada za serikali toka tumepatwa na tetemeko ya serikali imesaidia ile misaada ya kidharura na imefanya tathmini ya maafa. Sasa hivi kuna ripoti ambayo ina taarifa zote kuhusu ile magnitude ya maafa kila wilaya, hata wilaya yangu ya Karagwe. Lakini kikubwa hivi sasa wananchi wameelewa kwamba tamko la Mheshimiwa Rais na viongozi wa serikali kwamba ni kweli serikali haiwezi kumsaidia kila mmoja kwa sababu wahanga ni wengi. Hilo wananchi wamelielewa, na sisi tunaendelea kuwaelewesha wananchi kwamba maafa haya hakuna aliyeyategemea, ni jambo la kidharura la serikali inajitahidi kile inavyoweza, lakini pamoja na wananchi kuombwa wajitegemee kwa sababu serikali haiwezi kumsaidia kila mmoja. Mimi kwa upande wa tathmini hiyo ifanya kwa wananchi, tungewasaidia hasa katika kujitegemea. Kuna vitu ambavyo serikali ingejitahidi kadri inavyoweza. Kwa mfano, kwa upande wa vifaa vya ujenzi, pamoja na kwamba serikali haiwezi kumfikia kila mmoja, lakini kukiwa kuna punguzo kwenye bei ya vifaa vya ujenzi hususan mabati, simenti na misumari, halafu utaratibu huu ukaratibiwa katika namna ambayo utawasaidia wananchi wa mkoa wa Kagera kuvipata katika subsidized price, yani bei ya ruzuku. Ni jambo ambalo lingewasaidia sana wananchi wa mkoa wa Kagera. Na historia, kuna utaratibu kama huu ushawahi kufanyika. Kwa mfano upande wa Dodoma, taarifa kwamba CDA ya Dodoma ilishawahi kuwa na utaratibu wa namna hii. Kwa hiyo kuna lessons ambazo tunaweza tuka learn from kwa na hizo experience ikatusaidia ku ring fence hivi vifaa vikija kwenye mkoa wa Kagera viratibiwe katika namna ambayo abuse wapiga dili hawezi kuichukulia kama fursa, vikasimamiwa katika namna ambayo itawasaidia wahanga waweze kurudisha makazi yao katika namna ambayo inakuwa sawa na kabla ya maafa au pamoja na michango yao wamemwelewa Mheshimiwa Rais, lakini hili jambo nadhani lingewasaidia zaidi.
Tunafahamu kwamba baada ya yale maafa kutokea, kuna baadhi ya wananchi makazi yao yaliharibika moja kwa moja na walikuwa wakilala nje. Kwa faida tu ya mtu ambaye hajafika eneo la tukio kwa maana ya Kagera, unampa picha gani ya wananchi? Kuna watu bado wanaendelea kulala nje mpaka sasa ama ni utaratibu upi ambao unazingatiwa kwa muda huu?
Swali zuri. Kwa sasa hivi kusema ukweli, wale wananchi ambao walipoteza nyumba kabisa, serikali imefanya kazi nzuri ya kuwapa msaada wa dharura, mahema, chakula kama mlivyokuwa mnaona kwenye vyombo vya habari vimeenda kwenye watu ambao wana mahitaji maalum, sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi hamna mwananchi ambaye yuko analala nje hajapata msaada. Sasa hivi tuna msaada ambao wananchi wengi wanauomba, na kama nilivyosema, wamemwelewa Mheshimiwa Rais na serikali yake kwamba serikali haiwezi kumsaidia kila mmoja, na kama nilivyosema, msaada sasa ninaouona ni kuweka ruzuku kwenye vifaa vya ujenzi. Lakini sasa hivi wananchi ambao walipoteza nyumba walisaidiwa, wakapata mahema, wakapata chakula, wakapata malazi ya muhimu ambayo wanastahili. Sasa tunazungumzia ile earthquake disaster reconstruct after earthquake disaster, ile reconstruction efforts ambayo ni sustainable iwe ya namna gani, na ndio maana tunazungumzia kwamba pamoja na wananchi kujitegemea, lakini kukiwa kuna ka program ka kuwasaidia, kukawa kuna administration ya vifaa vya ujenzi ambavyo vina punguzo ya bei, vitaweza kuwafikia wananchi wengi na tukawasaidia wananchi wa mkoa wa Kagera kuondokana na ile hali ya maafa ambayo Basic rights ya kwanza ya mwananchi ni kuwa na shelter na in this case ni makazi. Sasa ili kujenga nyumba lazima uhitaji mabati, uhitaji simenti, uhitaji misumari kama vifaa muhimu vya kujenga, kurudisha miundombinu ya makazi ya wananchi.
Okay. Neno lolote lile ungependa kushare na Watanzania hususan wakazi wa Karagwe na mkoa wa Kagera kwa ujumla?
Kwa upande wa Karagwe niendelee kuishukuru serikali pamoja na tetemeko la ardhi kama Watanzania walivyokuwa wakiona, tumekumbwa na tabia na shida kubwa ya ukame uliokithiri ambao hatujawahi kupata katika wilaya ya Karagwe. Lakini naishukuru serikali katika misaada ya kidharura tumepata chakula cha kuwasaidia wale ambao wamepatwa na njaa, familia ambazo hazijiwezi, makundi maalum, akina mama wajane, watoto yatima, wazee. Na nimeomba serikali kwa vile njaa imekabili wilaya nzima, watusaidie tupate mahindi na maharage ambayo yana punguzo ya bei. Kwa mfano hivi sasa gunia ni 80,000 katika masoko yetu ya hapa Karagwe, lakini kukiwa kuna punguzo ya bei kutoka maghala ya serikali kubalansi ile supply and demand ya soko, local market ya hapa. Kwa mfano gunia la mahindi likatoka 80,000 likaja 40,000 50,000, litasaidia wananchi wengi kupata punguzo la bei kwenye hilo. Kwa hiyo nipende kuendelea kuiomba serikali watusaidie tupate punguzo la bei ya vyakula sasa mahindi na maharage, lakini tujitahidi kuwatoa wananchi kwenye ile dependence mentality ya kutegemea kuomba chakula. Twende kwenye mkakati wa kuwarudisha wananchi kwenye hali ya kujitegemea. Historia ya Karagwe tumekuwa tukilima sana. Sasa kwa mfano katika wilaya ya Karagwe tuna kata 9 ambazo zina vyanzo vya maji. Kwa hiyo kilimo cha umwagiliaji kinawezekana, na namna ya kuwasaidia wananchi kukopa na mabadiliko ya tabia nchi ni kuwasaidia wajikite kwenye kilimo cha umwagiliaji katika hizi kata 9 ambazo tumeshazibainisha. Pia serikali isaidie wananchi tupate pembejeo za kilimo, hasa mbegu za mazao yanayostahimili ukame. Tupate maafisa ugani wa kilimo na mifugo wa kutosha. Sasa hivi wilaya tunakabiliwa na upungufu mkubwa sana wa maafisa ugani wa kilimo. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo vitasaidia kuwatoa wananchi katika hali ya kuendelea kuwa tegemezi, kuwapeleka kwenye kurudi kwenye kujitegemea na kuwajengea misingi ambayo itawasaidia kupata kipato cha kila kaya na kwa pamoja kukuza uchumi wa wilaya.